Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema William, ni mtoto wa mahali hapa.
Ndio. Ehe.
Nina ushuhuda.
Ndio, una ushuhuda.
Ilikuwa tarehe 23 mwaka jana.
Ndio.
Ilikuwa muda wangu wa kodi umeisha.
Ndio.
Nikampekea mama mwenye nyumba kodi yangu, akawa amekataa, akaniambia Mama Aposto, maana nilipofika mahali pale wakanipa jina la Mama Aposto.
Ehe. Eh. Wanakuita mama Aposto. Muulize jirani yako mtaani wanakuitaje? Hebu muulize wewe mtaani wanakuitaje? Haleluya. Ehe, mama Aposto.
Akaniambia Mama Aposto, siwezi nikapokea kodi yako, naomba tu utafute eneo uondoke.
Eh. Mhm.
Yaani huu mwaka ukisha wewe umeshatoka mahali hapa.
Akakwambia utafute kabisa nyumba mwaka huu inabidi uondoke. Ehe.
Akaniambia mwisho tarehe 26 huu umeshaondoka mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa nikachanganyikiwa, nikatafuta eneo nikakosa, nikatafuta vyumba nikakosa.
Ehe.
Kila napoenda wanasema hamna chumba.
Ndio.
Namshukuru Mungu akawa amenielekeza kuna mama mmoja yupo mashineni.
Ndio.
Nikaenda nikamwambia mama, nimeambiwa nije, wewe utanipatia sehemu ya kukaa.
Ehe.
Akaniambia haina shida, ngoja nikaongee na baba, maana pale hatupangishagi.
Ndio.
Akaenda akaongea na mume wake sasa.
Ehe.
Mume wake akasema kama ni Mama Rebeka, maana alishaga kunipa kitabu cha maombi ya vita, mwambie aje.
Eh.
Yani nilikuwa na hamu sana nimuone.
Aha.
Nikaenda mahali pale, yule baba akanipokea akaniambia, Mama Rebeka, naomba kusanya tu vitu vyako vyote ulete.
Ndio.
Nikaenda nikachukua vitu vyangu nikavipanga vizuri, nikapeleka pale ambapo wanaishi.
Ehe. Ndio.
Nilipofika wakanitembeza vyumba vyote. Kulikuwa na chumba na sebule self, kulikuwa na chumba na sebule, kulikuwa na single.
Ndio.
Nilipofika wakasema, Mama Rebeka, huwezi ukakaa kwenye single, utakaa chumba hichi hapa na sebule.
Ehe. Chumba na sebule.
Lakini nikamwambia mama, sasa gharama ni shingapi?
Ehe.
Akaniambia kuhusu gharama
Kwa hiyo ulikotoka kwanza ulikuwa kwenye ilikuwa ni chumba na sebule ama ilikuwa ni single?
ilikuwa ni single
Kwa hiyo hapo ukaambiwa utakaa kwenye nini?
kwenye chumba na sebule.
Chumba na sebule. Ndio?
Sasa nikamwambiaje baba, mimi tarehe 24 naondoka.
Eh.
Akasema wewe haina shida Mama Rebeka, utasafiri ukirudi ndio tutapanga bei ya chumba, utakuwa unalipia shilingi ngapi.
Eh. Ndio? Ehe.
Basi nikaenda tarehe 28 nikawa nimerudi.
Ehe.
29 yupo kimya.
Ndio.
Nikamfuata nikamwambia baba, nitakuwa nalipia shilingi ngapi?
Mhm.
Akaniambia mwanangu, usiwe na haraka, weka ikifika tarehe 1 utapanga mwenyewe utakuwa unalipia shilingi ngapi.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia baba, mbona unanipa mtihani? Mimi nitajua nitakuwa nalipia shilingi ngapi, si uniambie tu.
Ndio.
Akasema Mungu aliyekuleta mahali hapa muombe, muulize Mungu nilipe shilingi ngapi.
Ehe.
Basi imefika tarehe 1 akasema ukitoka kwenye mkesha tarehe 2 tutaongea.
Eh. Sawa.
Tarehe 2 ilivyofika akaniita.
Eh. Mhm.
Akaniambia mwanangu, Mungu ameshakupa bei ya chumba.
Mhm.
Nikamwambia
Yaani anakuuliza wewe tena kwamba Mungu ameshakupa bei ya chumba. Yaani wewe ndio upange.
yani mimi ndo nipange bei hiyo tarehe 2 sasa.
Ehe, hiyo tarehe 1. Tarehe 2 sasa, ehe.
Nikamwambia baba, mbona mimi unanipa mtihani baba, mimi nashindwa. Akasema mimi laiti ningekuwa wewe ningesema baba nikae bure.
Ehe. Yaani anakuambia mwenye nyumba huyo. Ehe.
Nikamwambia babangu bure hamna.
Eh.
Nikamwambia baba nitakuwa nalipia. Akasema basi nyamaza, mimi nasikia ndani utakuwa unalipia 20,000 na umeme 5,000.
Chumba na sebule.
Chumba na sebule
Yaani kwa shilingi 25,000 pamoja na umeme.
25,000 na umeme.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi tena. Haleluya. Tulisema mwaka huu ni mwaka nini? Wa kicheko. Hivi inawezekana kwa akili ya kawaida?
Hapana.
25,000 chumba na sebule na umeme ndani yake.
Na umeme ndani yake.
Huo ni mwaka wa kicheko kweli. Sema ehe. Ndio, endelea.
Na akaniambia na umeme utakuwa ulipii kila siku.
Ndio.
Aya, ikafika tarehe 3 nikamwambiaje baba ile hela.
Eh.
Akasema we tulia tu, usiwe na haraka, we kusanya tu hela utanipa.
Ehe.
Hadi sasa hivi sijalipia, nipo tu. Anasema mwanangu endelea kuwa tu na amani.
Ehe.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi tena. Haleluya. Hebu piga makofi tena. Unaweza ukaona kama jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana. Haleluya. Yaani mwenye nyumba ndio anakuambia sema mwenyewe. Haleluya. Hey, sema mwenyewe Bwana. Haleluya. Okay, mwingine huyo anatupa ushuhuda wake.